Wazazi na wanafunzi kutoka shule ya upili ya wasichana ya Eregi iliyoko bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, walimiminika katika shule hiyo baada ya kuruhusiwa kuwachukua wanao kufuatia kulipuka kwa ugonjwa ambao bado haujajulikana. Wanafunzi walioruhusiwa kwenda nyumbani ni wale wa kidato cha kwanza hadi cha nne, huku wanafunzi wa kidato cha nne wakisalia shuleni kufuatia mtihani wa kitaifa wa KCSE. Hata hivyo, baadhi ya wazazi walifanya uamuzi wa kuwaacha wana wao shuleni, huku zaidi ya wanafunzi 1000 wakienda nyumbani.
Pata mtoto akiwa hali nzuri, si vile nilikuwa natarajia nimpate, but nimempata akiwa hata na afya nzuri zaidi kuliko vile nilimwacha. Namwacha juu akiwa shuleni si, ni rahisi apate matibabu kama kutatokea chochote kuliko niende naye nyumbani.
Nimekuja kuona mwanafunzi wangu hapa Eregi Girls kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna ugonjwa ya magoti, lakini sikukuta akiwa kwa hali mbaya. Wengine wamechukua watoto wao nyumbani, lakini mimi nimeonelea abaki kwa shule kwa sababu akiwa shuleni ako kwa mkono mzuri ya serikali.
Austin Amulioto aliyezungumza kwa niaba ya shule amesema kuwa waliafikiana hilo baada ya wanafunzi kuzua vurugu jana jioni na kuharibu baadhi ya magari na hata kuwaumiza maafisa wa usalama.
But now, because these events were happening yesterday quite late, but I'm told about 3 police officers had quite some injuries from the stones. I forgot quite a number of cars were also belted with stones and that were living here with broken windscreens and so on. Just remember that Form 3 exams were supposed to start today, and possibly some of the girls didn't want to do the exam. That is what some of the things that they were shouting about yesterday. They didn't want to do exams. But some were saying they will not do the exams.
Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, wanafunzi 30 wamelazwa hospitali huku uchunguzi wa wanachougua wanafunzi ukiendelea.
About they were 30. So we have sent some of them home and they will be coming back to school on Monday.
Naye waziri wa afya Susan Nakhumicha alitofautiana na takwimu hizo akisema kuwa wanafunzi 95 wamelazwa katika hospitali tofauti.
Tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue.
Wizara ya Afya vilevile inatarajia kupata ripoti kamili ya ugonjwa uliowakumba wanafunzi hao ambao wanalalamika maumivu ya miguu kuanzia kwenye magoti. Harriet Chimea, K24.